Habari za wakati huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko poa kabisa.
Uko poa? Mbona morali kama iko chini na bado umeshinda?
Inawezekanaje vipi morali iko chini wakati nimeshashinda goli 3?
Au sauti imekauka kwa sababu ya kelele za kushabikia goli la Aziz Ki?
Wewe ndio umeongea kihalali, sababu huyu alikuwa anaongea kama yani kama anichokonyoa chokonyoa. Sababu umeona kabisa tumeshinda awamu ya kwanza, kipindi cha kwanza goli 2, tumeshangilia vizuri. Cha pili tumekuja kupata dakika za mwisho. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa weka funga hapo, ingia.
Unaambia nini mashabiki wa Yanga?
Weka hivi, fanya hivi. Naomba nisikize kwanza kidogo, usinikatishe tamaa. Fanya hivi, weka hivi. Kwa hiyo ina maana kadri ninavyozidi kuongea sauti inakatika. Kwa hiyo huyu ana haki, wewe una haki ya kusema kwa nini sauti imekauka. Na huyu ana haki ya kusema nini sauti imekauka. Kwa hiyo hapa hii ni furaha yangu mimi, ni faraja yangu mimi. Hii ndio faraja yangu mimi. Kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye mwingi wa rehema na kuniwezesha mpaka leo hii kufikisha pointi 9 na magoli yanazidi kupambazuka yani kama mfano kuna usiku afu unaingia alfajiri kwa kareka. Toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo aloicheza Tobias Kifu, Yanga tushamaliza, hamwezi kucheza na sisi yoyo. Una bahati ungepigwa 7.